Katika miaka 61 ya uhuru, serikali imejitahidi kutekeleza mambo makubwa, ikiwemo katika sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja ni nia iliyokuwa ya kupinga na kukemea ujinga. Katika hilo serikali imejitahidi katika kujenga shule. Nadhani katika awamu hii tumekwenda kujenga mabweni, si ndio? Nadhani sasa tumeelewana. Lakini pia katika sekta ya kupinga maradhi, serikali ya awamu ya sita tumeendelea kupinga maradhi, ambapo tumeendelea kujenga vituo vya afya katika awamu ya sita. Ninao madiwani wangu hapa, namuona diwani mwenyeji Mheshimiwa Sala Mwani pamoja na madiwani wote mliopo, niwashukuru.
Punga mkono namna ile safi.
Lakini pia niendelee kusema kwamba niwapongeze viongozi, mkuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na makamu wako. Kiukweli mnafanya kazi kubwa ya kuwafikia wananchi na kuwajengea maendeleo. Bila kuwa na uhuru na amani, tusingeweza kujenga barabara hii, tusingeweza kujenga hata ofisi hii. Kwa ninaomba sana tuitunze amani yetu tulionayo na muungano wetu. Aidha, sikuambatana mwenyewe, niliambatana na viongozi kadhaa nao waweze kusalimia siku ya leo. Tunaye Mheshimiwa Philip Isdorimpango, naye haweze kuwasalimia. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Piga kelele namna hiyo. Kama umeisikia namna hiyo. Vigelegele wakina mama.
Namuona mchapakazi Sara Mwani anakuja kunitunza. Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, namuona naye anakuja kunishika mkono. Tunataka mapato.
Ongeza makofi mengi mengi kwa ajili yake.
Lakini pia namuona Silas naye anakuja kunitunza. Namuona na huyu kijana barikiwa sana. Aidha, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, amani tulionayo na uhuru huu lazima tuutunze. Tanzania oye! Tanzania oye! Lakini kwa sababu nimeambiwa nisalimie, sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, naye wasalimu. Mwanza oye!
Tafadhali itikieni basi jamani.
Ilemela oye! Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, Mheshimiwa Naibu Meya wa Manispaa ya Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, pamoja na meza kuu yote, kamati ya ulinzi na usalama, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Wenzangu wameshasema na mimi sitaki kusema mengi kwa sababu wao wameshasema. Katika hayo waliosema, mimi naomba nikazie kidogo tu. Bwana, unajua bwana, wakati ule baba wa taifa alihangaika kuipata uhuru kweli, lakini katika yote haya sisi tukaja tukapita tukafanya mambo yetu, lakini pia tukaongoza hivi. Maana Pale mimi nikamwachia Joni. Sasa Joni naye akaongoza, naye akawa na yake, naye akaweza kusema kama haya. Mheshimiwa Joni, sasa kwa ruhusa yako nimkaribishe Mheshimiwa Joni naye aweze kuzungumza.
Ongeza makofi na vigelegele wanaume. Safi kabisa, tunabadilika kulingana na mazingira.
Mwanza we! Mwanza safi! Ilemela oye! Ilemela oye!
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, Mwanza oye!
Tafadhali itikieni basi jamani.
Ilemela oye! Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, Mheshimiwa Naibu Meya wa Manispaa ya Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, pamoja na meza kuu yote, kamati ya ulinzi na usalama, salamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Wenzangu wameshasema na mimi sitaki kusema mengi kwa sababu wao wameshasema. Katika hayo waliosema, mimi naomba nikazie kidogo tu. Bwana, unajua bwana, wakati ule baba wa taifa alihangaika kuipata uhuru kweli, lakini katika yote haya sisi tukaja tukapita tukafanya mambo yetu, lakini pia tukaongoza hivi. Baada ya pale mimi nikamwachia Joni. Sasa Joni naye akaongoza, naye akawa na yake, naye akaweza kusema kama haya. Mheshimiwa Joni, sasa kwa ruhusa yako nimkaribishe Mheshimiwa Joni naye aweze kuzungumza.
Ongeza makofi na vigelegele wanaume. Safi kabisa, tunabadilika kulingana na mazingira.
Mwanza we! Mwanza safi! Ilemela oye! Ilemela oye!
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela.
Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaomba sasa, tushirikiane kuitunza amani yetu. Tuthamini umoja wetu. Anayejaribu kututenganisha ndugu zetu, ndugu zangu, tumuogope sana huyo mtu, ni hatari, hatutakii mema. Anaitaka Somalia ije kwetu. Amani tulionayo sasa hivi tunakaa tunacheka. Unajua Watanzania hatujui matatizo. Arusha lilitokea bomu kwenye kanisa moja. Watu wanatoka mjini wanaenda kuangalia. Bomu limelipuka kwenye kanisa. Uganda bomu likilipuka watu wanakimbia wanaenda wanajificha. Sasa si kwa sababu tumeshazoea amani, tunataka tukaone tushuhudie. Jamani, tuitunze amani yetu. Sasa naomba kufunga kwa kuzungumza hivi. Miaka 61 uhuru. Miaka 61 uhuru.